Hizo. Sasa baada ni meli tatu za kivita, yani destroyers zile. Kwa hiyo baada ya hiyo hali, wa Iran nao kwa safari hii wakawa wamelazimika kuweza kupeleka mashambulizi, na haitofautiani sana na kauli ambayo CENTCOM wamesema, lakini tofauti ni moja tu. Wa Iran wao wanasema katika shambulizi hilo ambalo walilifanya na drone, ambalo walilifanya na makombora, bila shaka makombora ya cruise na ballistic yatakuwa yalihusika, kwa sababu, lakini walisema ni anti-ship kwa sababu meli huwa inashambuliwa na makombora maalum ambayo yanajulikana kama anti-ship missiles, makombora kwa ajili ya kukabiliana na meli. Kwa hiyo wanavyosema wao, wanasema hizo meli zimedhurika na ikabidi zi retreat, yani zirudi nyuma kwenda huko in the Sea of Oman, katika bahari ya Oman. Lakini hiyo ni taarifa wa Iran wameongezea hapo kwenye kudhurika. Marekani wao wanasema baada Iran walishambulia, lakini je, kwa nini walishambulia? Wamarekani hawajasema kwa nini, lakini wanasema walilazimika kujilinda baada ya Iran kuwafanyia mashambulizi. Kwa hiyo wale pia walilazimika kufanya mashambulizi ya kujilinda kwenye maeneo mbalimbali nchini Iran. Kwa hiyo walilazimika kujilinda kwanza na ile hatari ambayo inakuja, zile drone ambazo zilikuwa zimeelekezwa ili zije kupiga ama kuzipiga hizo meli, kwa sababu ilikuwa ni shambulizi mseto la drone na makombora. Kwa zile meli ni meli ambazo zina mfumo wa ulinzi unajulikana kama Aegis Air Defense System, mfumo wa ulinzi wa majini wa kujilinda dhidi ya hatari mbalimbali. Na meli hizo tunafahamu pia zina uwezo wa kufanya mashambulizi ambayo mashambulizi haya yanaweza yakawa ni mashambulizi ya makombora ambayo ni Tomahawk missiles zipo kwenye hizo meli. Lakini pia meli kama vile Ticonderoga nazo zina hizo Tomahawks, lakini hizi meli inasemwa ziliweza kujilinda, yani kujilinda, lakini katika hali ambayo CBS imesema, CBS News, ni kwamba hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba baadhi ya meli hapo zililazimika kutumia mfumo ambao unajulikana kama CIW system. CIW ni mfumo ambao tunasema ni Closing Weapon System, yani hii ni last resort. Hizi meli nimekwambia zina mfumo wa Aegis. Maana yake Aegis ina layers kama tatu. Kwanza ni makombora yale SM2, SM3 ambayo yanatakiwa yakabiliane na hilo tishio likiwa liko mbali kabisa kilomita nyingi, lakini hiyo inapofeli, inavyosogea zaidi unakuja mfumo wa pili, na mfumo wa mwisho kabisa ndo huo mfumo wa hiyo closing weapon system Phalanx, ambayo inakuwa ni bunduki maalum iko mbele pale kwenye meli ambayo ni automatic gun ambayo ni satellite guided. Kwa hiyo sasa ndiyo ambayo ina uwezo na yenyewe kwa automatically, yani kwa kujiongoza yenyewe iweze kupiga risasi nyingi kuelekea lile tishio ambalo linakuja. Na huo mfumo unapozidiwa, maana yake ni kwamba meli itapigwa. Hiyo ndio option ya mwisho baada ya kuwa zile hatua zote zimeweza kuvukwa. Kwa hiyo inasema kwamba kwa mujibu wa CBS, chombo kikubwa nchini cha kutokea Marekani, kwamba paka huo ulikuwa employed, lakini hawajaripoti wenyewe. Marekani wamesema hawakudhurika, ila walilazimika kufanyaje? Kujilinda. Lakini kitendo cha wao tu kuwepo hapo kwenye yale maji, kuwepo kwenye yale maji ya Iran wakati wa ceasefire ama karibu na Iran ama kwenye Hormuz, tayari tunajua lile ni eneo la kivita. Na hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza walisema ile tunakumbuka wamepita, Iran wakasema hawajapita, na tunakumbuka ile warning ama ile onyo ambalo wa Iran walitoa kwa meli za Marekani. Hii juzi pia wakasema meli mbili zimepita na zina operate ndani ya ile ghuba ya Uarabuni, na Wairani wakasema hazikupita, walishambulia ile warning shot, yani mapigo ya onyo, na Wamarekani wakarudi nyuma. Lakini safari hii naona hapakuwa na mapigo ya onyo, ni moja kwa moja wa Iran wameenda kushambulia na Marekani akalazimika kujilinda na mashambulizi ya Iran. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi chokochoko, kaka Sky, ndo hizo tumeamka nazo leo, na imekuwa ni habari kubwa sana ambayo mwisho wa siku wa Marekani imebidi wajilinde. Kwa hiyo labda nikirudi tunaweza nikaendelea zaidi na analysis.
Sawa sawa. Sasa kuna hizi updates zingine hapa ambazo Tuanze na kauli kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, ambapo wameshtumu Marekani kwa kuachana na diplomasia na kuingia katika kile alichokiita hatua za kijeshi zisizo za busara kufuatia mapigano usiku kucha katika mlango wa Hormuz. Je, hii ni mbinu ya shinikizo la kijinga au ni matokeo ya mtu anayehujumu mambo kumdanganya tena POTUS, President of the United States of America, na kumwingiza katika mkwamo mwingine? Araghchi aliandika katika taarifa aliyochapisha kwenye mtandao wa X. Sababu zozote zile, matokeo ni yale yale, aliongeza. Wa Iran hawapigi magoti mbele ya shinikizo na diplomasia ndio huwa mhanga siku zote. Araghchi pia alijibu ripoti ya gazeti ya The Washington Post iliyodai kuwa CIA inaamini Iran bado ina asilimia 75 ya makombora yake ya ballistic iliyokuwa nayo kabla ya vita. CIA imekosea. Hifadhi yetu ya makombora na uwezo wa vifaa vyetu vya kurushia sio asilimia 75 ikilinganishwa na Februari 28. Takwimu sahihi ni asilimia 120, aliandika. Hiyo tu kwanza, Bwana Masubi, unaionaje kwamba tungesema kwamba labda ni nusu ya kile ambacho wamekiteketeza, lakini 75 ambayo naamini kwa mujibu wa CENTCOM ama Trump mwenyewe idadi yake ya namna ambavyo anaizungumzia asilimia atakuwa ameishusha sana, lakini wao wanasema ni asilimia 120 kwamba tupo zaidi ya pale ambapo mmetuacha ama mlipotukuta.
Hiyo ndio sanaa ya vita. Hiyo ndio sanaa ya vita. Sun Tzu katika kitabu chake cha Sun Tzu The Art of War, sanaa ya vita, anasema kwamba siku zote vita vyote vinapiganwa na dhihaka. Nami nimekuwa nairudia sana hiyo kwamba maana yake ni nini? Siku zote appear weak when you are strong, appear strong when you are weak. Yani onekana dhaifu wakati uko imara na onekana imara wakati uko dhaifu, kwamba adui wewe umedhoofika kabisa, lakini adui unamtengenezea mazingira yote aone kwamba huyu jamaa yuko imara sana, simuwezi. Lakini pale ambapo unakuwa umedhoofika pia, onyesha kwamba pale unapokuwa uko imara, onyesha uko dhaifu ili adui yako pengine aweze kushambulia. Lakini yote kwa yote, dhihaka, deception ndio tunasema ndio sifa ya mapigano yote, na wanaofanikiwa katika vita yote ni wale ambao wanaweza kufanya deception vizuri. Maana yangu ni nini kutokana na kauli ya Abbas Araghchi? Kama Abbas Araghchi anasema wana asilimia 120, maana yake ni nini? Na tunajua wameshatumia silaha kadhaa. Kwanza unarudi unaangalia rate ya silaha walotumia. Mimi nimekuwa nikisema mara kwa mara makombora wanayotumia, na ukiangalia miaka ambayo wamekuwepo active kwenye uzalishaji wa makombora, unaongelea zaidi ya miaka 20 ya makombora yenye teknolojia ya hali ya juu, nikiwa nimechukulia kuanzia mwaka 2010 mpaka kufikia mwaka 2025. Hapa unaongelea ni miaka 24 tangu 2010 Iran anatengeneza makombora ya kizazi kikubwa kabisa, anatengeneza drone za kizazi cha sasa kuanzia mwaka 2015. Hapo yupo ana uwezo pia wa kutengeneza drone ambazo zina uwezo mzuri sana. Na hapo usisahau mwaka 2014 ameikamata drone ya Marekani ya Sentinel, drone ambayo ilikuwa ni ya kizazi kikubwa sana, ya uwezo mkubwa sana, ambao ni stealth. Wanainasa, wanailazimisha kuishusha, inaweza inashuka, yani hawakuitungua, waliinasa, wakaidanganya, ikaweza kushuka, wakaichukua. Mwishoni tunakumbuka ilipelekea paka Barack Obama kuwaambia Iran warudishe, na hawakuwahi kurudisha, na mpaka leo ipo kwenye maonyesho, na baadaye wameweza kuifanyia reverse engineering, wana drone ambayo yatolewa kama hiyo, na wameweza kuteka nyingi kama hizo. Nini maana yangu kusema hivi? Kwamba hata mpango wao wa drone nao umeweza kuadvance kwa kiasi kikubwa, ambao mpango wa drone, mpango wa makombora. Jana nilisema kwamba hii ndiyo backbone ama uti wa mgongo wa Iranian deterrence, yani uwezo wa Irani kuweza kujibu mapigo ama kutia hofu maadui zake kuweza kuishambulia, na uhakika wa malipizi kutoka kwa Iran ni kutokana na hii mipango miwili. Sasa kurudi 2010, kurudi nyuma, unaweza ukasema wana yale makombora ambayo walikuwa wanafanya uzalishaji, lakini ni yale makombora ambayo tunasema teknolojia yake si teknolojia ambayo ni kubwa sana. Nikiwa namaanisha hayana ufanisi mkubwa, hayana range ile kuu, labda hayana uwezo, zile maneuvering capabilities na teknolojia nyingine za ambazo zimeboreshwa yenyewe hayana sana.
Hayo, lakini sio hatari, yapo hayo, na wao walisema hayo ndio walikuwa wanatumia zaidi kwenye vita, which is smart. Huwezi ukatumia haya yenye teknolojia kubwa zaidi, kwa sababu hata gharama yake huwa inakuwa ni kubwa zaidi per unit. Kwa hiyo unaanza na kile ambacho kipo kingi, umekuwa nacho tangu miaka ya 90, miaka 2001, 2002, hapo bado Iran mpango wao wa makombora haujawa much advanced kama ambavyo uko sasa hivi. Alafu baada ya hapo sasa ndio unaanza kutumia makombora ambayo, imagine lile kombora ambalo linatawanyika na kuzalisha makombora mengine madogo madogo mengi. Lile hatukuwahi kuliona, lakini tunaona wamelitumia sasa hivi, ambayo linajulikana kama Kheibar Shekan, na tunaona madhara yake yalivyokuwa makubwa, namna lilivyokuwa linapasuka, linatengeneza milipuko, makombora ya msambao ya milipuko madogo madogo mpaka 100 yanayosambaa na kuweza kusababisha madhara makubwa sana katika miji mbalimbali nchini Israel. Hayo yote tumeweza kuyaona. Sasa bado Iran hasikumbuki kama kuna siku alishambulia makombora zaidi labda ya 100 ama 200, hapana. Na paka vita vinaisha tunaona bado anasemwa na makombora mengi. Sasa Marekani kweli alikuwa anafanya mashambulizi, na katika analysis zangu za mwanzo kabisa kwa common sense, yani kwa ile akili ya kujiongeza, nilisema kwamba Marekani kusema taaribu zile tunnels ama njia za chini ambazo tumekuwa tunaona wa Iran ndio wametengeneza mahandaki ya chini ambayo yanapita kama njia kwa kilomita nyingi sana, kusema atalipua yote yale ni uongo, kwa sababu ile ni kama maze, huwezi ukajua network yake inaendaje. Lakini zaidi wenyewe walikuwa wanaathiri ile accessibility, yani kusema wataathiri lenyewe ni ngumu, yani ni sawasawa na kusema bahari hapo, ingiza mkono chomoa samaki. Unaweza ukaona ingiza mkono mchukue samaki ni ngumu sana, kwa sababu ni njia nyingi zimepita chini. Kwa hiyo hata kama utapiga sehemu moja utadestroy tu kipande kidogo sana, ambacho hicho kipande kidogo ni almost negligible. Yani ukijumlisha lile dude lote, network nzima zile tunnel ni kama negligible. Kwa hiyo nini unakuwa umeathiri? Unakuwa umeathiri kwamba ile sehemu ulioibomoa tayari umeathiri ile network nzima. Kama watu walikuwa watoke point A kwenda point B, alafu wanakuta point pale katikati wanakuta pameisha pigwa, pameisha dhurika, maanake hawezi kupita tena, ile accessibility inakuwa imeathiriwa. Lakini kingine walichokuwa nakifanya wa Marekani na wa Israel ni kupiga zile entrance, yani sehemu ambazo za kuingilia na kutokea. Sasa kwenye hilo pia wa Iran hawezi wakawa wajinga kwamba lazima mnavyotengeneza entrances lazima mtengeneze njia pia za dharura za kutokea, njia za siri za kutokea pia lazima ziwepo, lakini lazima kuwepo kuna decoy entrances, sehemu ambazo ni za uongo, yani za kudhihaki kwamba adui aone hii ni ya kutokea, kumbe sio ya kutokea. Lazima kuwepo kuna backup plan siku zote. Sasa speaking of backup plan siku zote, ndio hapo unakuja kwamba hawa watu nimekuwa nikisema kwamba siamini kwamba walikuwa wajui kwamba hawatofanyiwa SEAD. Yani SEAD ni suppression of enemy air defense system. Washambuliwe zile vitu, mitambo yao na makombora yao na mifumo yao ya ulinzi wa anga. Kwa kama mnajua mtashambuliwa, lazima muwe mna kama hiyo mingine ambayo mmeiweka, ikiondoka ile ili ikipigwa ile ikatokea shida yoyote, muwe mna uwezo wa kuireplace hiyo. Lakini vivyo hivyo kwa makombora, kutokana na kauli ya Araghchi tunajifunza kwamba sio tu accessibility iliyoathirika. Nimesikia zaidi ya mara moja wa Iran wakiwa wanasema kwamba sehemu zao za kuzalisha makombora halisi hawawezi wakawa wamezifikia. Maana yake kama watu walikuwa wanajua watashambuliwa siku zote, kama walikuwa wana plan katika vita vikubwa, lazima pia walikuwa na mpango wa kujua kwamba vitu vinavyolengwa mwanzoni vitalengwa viwanda vya kuzalisha hayo makombora, components zile, kwa sababu kombora moja alitengenezwa na kiwanda kimoja, viwanda viwili wala viwanda 20. Ni viwanda vinaweza vikafika hata 200, 300. Ni kama gari, ile gari unayoipanda wewe haitengenezwi na kampuni moja miaka yote. Kiwanda cha mwisho kinachofanya assembly ndo kimoja, lakini zile parts zimeweza kutoka za gari zimetoka kwenye viwanda mbalimbali. Tairi imetoka sehemu yake, vioo vimetoka sehemu yake kwenye kiwanda cha vioo, na sehemu nyingine unaweza kukuta gari moja inatengenezwa na viwanda yani vimehusika factories hata 400. Vivyo hivyo kwa makombora, hamna tofauti. By the way, kombora moja linaweza likawa lina thamani kubwa hata magari hata 30. Kwa hiyo unaweza ukaona anatengeneza ile picha uweze kuona sophistication ama namna gani kombora Teknolojia kubwa na lina what it takes, nini kinahitajika kuwa na kombora moja. Kwa hiyo kupitia hiyo wa Iran na imani walishajua hilo na wakajua namna gani wanaweza wakasurvive, kwamba sawa tukishambuliwa hivi viwanda ambavyo vinafahamika, sisi tunawezaje tukaendeleza uzalishaji wetu. Maana yake wanaweza wakawa wana sehemu za uzalishaji chini ya milima, ambazo hizo sehemu za uzalishaji tayari na zile parts za kufanya assembly walishazichukua kutoka kwenye sehemu mbalimbali na wana stockpile yake. Wanachofanya ni nini? Ni kutengeneza Sejjil nyingine, kutengeneza Khorramshahr nyingine katika kasi ile ile ambayo inafanyaje, inaweza ikatumika. Maana yake ni kwamba bado wana uwezo wa kusustain vita virefu zaidi. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, pengine anachokiongea basi Araghchi kina ukweli ndani yake. Na hiyo ndo imekuwa hofu kubwa pia kwa upande wa Marekani na washirika wake kwamba pengine tukirudi kwenye vita na Iran sasa hivi tunadhani amedhoofika, kumbe inawezekana hajadhoofika, na matokeo yake tukaja tukadhurika kweli kweli. Maana yake akazidi kututoa, kwa sababu tushaona kwenye war of attrition, vita vya piga ni kupige, yani Marekani piga, Muirani kweli apigike, lakini na yeye Muirani anavyopiga anakusababisha wewe Marekani unatumia gharama kubwa zaidi. Mwisho wa siku kama vita ni vya muda mrefu, utajikuta wewe Marekani umeishiwa silaha zako, kwa sababu unatumia katika kasi ambayo huwezi ukazifidisha kama vile ambavyo vinavyotoka. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo disadvantage. Kwa hiyo anachokisema basi Araghchi Kakaskai kwa namna moja ama nyingine kinawezekana kikawa kina ukweli, na njia pekee ya kuona kina ukweli inawezekana walichokitoa, maana kusema 120, kile walichokitoa sasa hivi kimeisha fidiwa tena. Maana yake kwamba hawa watu kumbe pia walikuwa wanafanya, inawezekana wanazalisha tena hizi silaha chini ya milima huko Vikiendelea.
wakati vita vikiendelea. Sasa kuna hii hapa habari ya kile ambacho madhara yaliyotokea ya mashambulizi ya Marekani katika mlango wa Hormuz, ambapo jeshi la wanamaji la Marekani lilishambulia boti ya kibiashara yenye bendera ya Iran usiku wa kuamkia Ijumaa na kujeruhi mabaharia 10 huku watu watano wakiwa bado hawajulikani walipo. Shirika la habari la Iran la Mehr limesema shambulio hilo linadaiwa kutokea katika maji ya mlango wa Hormuz na bahari ya Makran, Oman, ambapo meli ya mizigo karibu na maji ya wilaya ya Minab ilipigwa na kushika moto. Kwa mujibu wa Mehr, jumla ya mabaharia 15 walikuwa ndani ya meli hiyo ya mizigo. Mabaharia 10 walijeruhiwa na kuhamishiwa hospitali, huku vikundi vya uokoaji na timu za utafutaji zikiendelea kufuatilia hatma ya mabaharia wengine waliopotea. Lakini pia jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran IRGC limezionya meli kukaa mbali na meli za Marekani katika mlango wa Hormuz baada ya mapigano hayo ya usiku kucha, likisema wakati mwingine linahitaji kuwafundisha Marekani somo, kwa mujibu wa rekodi ya sauti ambayo imesambazwa na CNN. Tunakushaurini kukaa umbali wa takriban maili 10 kutoka kwa meli kwa usalama wenu, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji kuwafundisha Marekani somo kwa kutumia makombora na drones. Sauti moja ilisikika ikisema kupitia VHF Channel 16, mawimbi ya redio yanayotumiwa kimataifa na meli kwa mawasiliano ya dharura. Chanzo kutoka sekta ya usafirishaji wa baharini kilia